Niseme kwamba leo ni siku maalum ndani ya wilaya ya Kigamboni. Kama mnavyojua, tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, imefanya shughuli nyingi za uwezeshaji kiuchumi kwa vikundi vya wanawake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumesema leo wilaya ya Kigamboni, manispaa ya Kigamboni, tuwe na kongamano la kujadili na kuona tathmini ya masuala yote ya ujasiriamali na uwezeshaji ndani ya wilaya ya Kigamboni tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya masuala ya uwezeshaji kiuchumi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Na mmeona tumeanza kukagua vikundi vya wajasiriamali, na vikundi hivi kimsingi vingi viliwezeshwa kupitia fedha zinazopatikana na mapato ya ndani ya manispaa. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tutenge 10% ya mapato ya makusanyo ya ndani ya fedha zirudi kwa wananchi kupitia uwezeshaji kwa makundi ya vijana, kina mama na walemavu. Kwa hiyo tumeona vikundi, lakini yapo mambo mengi mengine mazuri zaidi. Kuna vitambulisho vya wamachinga maarufu vitambulisho vya Magufuli. Mnajua Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani aliahidi kwamba atatengeneza mazingira mazuri, mamalishe, wamachinga wafanye biashara zao katikati ya majiji na wasibugudhiwe. Kwa hiyo alivyoingia madarakani alibuni mwenyewe kwa utashi wake kitambulisho cha mjasiriamali. Na kwa Kigamboni vitambulisho vile, pamoja na kwamba vilitengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara zao kwa amani, lakini bado tulijiongeza tukaunganisha na taasisi za fedha, wakaenda kupata mikopo kupitia kile kitambulisho cha machinga. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya kuona mafanikio hayo ambayo kwa kiwango kikubwa yamefanikiwa, na ninayo furaha kuambia sasa kile kitambulisho tumejipanga, muda sio mrefu kitatumika nchi nzima waweze kupata mikopo kupitia taasisi za fedha. Muda ukifika tutawaambia kwamba sasa tena sio kesi ya Kigamboni, sasa kitambulisho cha wajasiriamali kitatumika kama dhamana ya kukopa kwa mjasiriamali yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini yapo mengine mazuri yamefanywa ya kuwezesha wananchi kiuchumi na kulinda biashara zao. Huko nyuma kulikuwa na mikopo kandamizi ambayo vikundi vinakuwa na viongozi matapeli, wanachangisha wakina mama mikopo kwamba ni vikundi, alafu baadaye fedha zinapotea. Lakini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ilielekeza vyombo vyake vikasimamie hata hii mikopo isiwe kandamizi. Mmeona fedha nyingi za vikundi hivi vya kina mama wanazochangishana fedha zimerudi kwa wananchi, lakini walikuwa wanafanya utapeli. Lakini kuna mikopo ambayo ni kandamizi ambayo wakina mama walikuwa wanakopeshwa kupitia taasisi za fedha mbalimbali, wanafilisiwa furniture zao, makochi, TV, hati za nyumba, hati za viwanja. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli imeweza kuingia na kudhibiti na kutunga kanuni kwa taasisi za fedha kuhakikisha zinakidhi masharti, mikopo hii iwe rafiki. Lakini bado taasisi za fedha zinatengeneza mazingira za kuwanyang'anya wananchi mali zao walizozichuma kwa jasho lao. Kwa mfano, mtu anakukopesha lakini halengi urejeshe mkopo ule, analenga mali ulionayo. Wapo ambao wana majumba, wana viwanja, wanatengenezewa mazingira ya kuto kurudisha mkopo ili mwisho aje kufilisiwa. Kupitia serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, sisi wawakilishi wake wa Mheshimiwa Rais tumeweza kudhibiti. Hakuna dalali anayetumwa na taasisi yote ya fedha atakayekuja kufilisi mali ya mwananchi aliyechukua mkopo bila kupata idhini ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya anajithibitishia kupitia vyombo vyake vya usalama na washauri wake wataalamu wa masuala ya uwekezaji na masuala ya uchumi kwamba kweli huyu sasa anastahili kufilisiwa. Lakini wapo ambao tumeokoa kupitia mikopo hiyo ambayo ni kandamizi na ina riba kubwa, tumeweza kuwasimamia hawajafilisiwa mali zao. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano pamoja na kuwawezesha makundi mbalimbali kiuchumi, lakini imeweza kuhakikisha wanaondokana na mikopo ambayo ni kandamizi kupitia vikundi vya wakina mama ambao wanakuwa na viongozi ni matapeli, wanawatapeli. Tumeweza kusimamia kurudisha fedha, lakini na kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara. Wamachinga wanafanya biashara, mamalishe wanaweza kusomesha watoto wao, na tunaona biashara zao zimekuwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na hapo. Baada ya kukagua mabanda haya, Tumeandaa wakina mama wataongea wenyewe kuhusu uwezeshaji huu walioupata kupitia serikali ya awamu ya tano, walipoanzia biashara, walipopata fedha na mpaka hatua waliofikia sasa. Kwa hiyo tumeona kwa mafanikio haya tusikae kimya, ili tunakoelekea kwenye chaguzi hizi, wale wanaosema serikali ya Magufuli imewekeza kwenye vitu waone tumejenga mabarabara, miradi mikubwa ya maji na umeme, tumeboresha miundombinu, lakini na pia tumeboresha huduma za afya na kuwawezesha wananchi kiuchumi na kulinda mitaji yao kwa wale wanaotumia nafasi hiyo kuwatapeli na kuwatengenezea mikopo kandamizi wananchi wetu. Kuna mama ana nyumba mbili za magorofa makubwa ya kisasa unayoyajua wewe. Yuko hapa ataongea leo. Alikuwa anaumwa, alipelekwa India, alipata ajali. Kikundi hicho cha wanaosema ni taasisi za fedha wakaja wakamrubuni mume wake. Baada ya kujua yule mama kule anahitajiwa operation, yuko mahututi, akapigiwa simu, tuko tayari kukulipia milioni 20 ufanyie operation India, lakini masharti, hizi nyumba ndo tuweke dhamana, nyumba mbili. Sasa wewe fikiria, uko mahututi, uko ICU, uko kwenye nchi ya watu, alafu unapigiwa simu kwamba ili hela ipatikane hiyo unatakiwa ukubali masharti yao. Lakini baada ya serikali kuingilia kati, tukagundua taasisi hii inakopesha mikopo ya kibiashara, sio mikopo ya huduma za afya. Kwa hiyo riba alizokuwa anawekewa huyu mama ni za kibiashara, zinakuwa kwa kasi kubwa. Matokeo yake baada ya miezi mitatu yule mama na familia wameshindwa kulipa, wamekuja hawataki mazungumzo, wanachohitaji ni yale magorofa. Kwa hiyo serikali ya Magufuli hii iliingilia kati. Hivi ninavyokuambia mama amebaki na magorofa yake, na tulikaa na wale tukaambia nyinyi ni matapeli, huwezi kukopesha mkopo wa kibiashara kwa mtu anaenda kufanya matibabu. Hayo ni moja ambayo tumeweza kuyatoa. Lakini nyinyi mnafahamu hata Arusha kuna mama wale walilia mpaka walizimia. Vikundi hivi hivi wanaenda wanawashawishi wakina mama, wana fenicha zao, wana hati zao, wana leseni zao za magari, wanaambia waweke, lakini wanatengeneza mazingira, wakati wa kurejesha huwakuti, ili waje wachukue mali hizo. Serikali ya awamu ya tano imeingilia kama tulivyoingilia kwenye wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika. Wakulima wamelima kwa jasho, wamevuna, hakuna aliyewasaidia. Leo vyama vya ushirika vimejibadilisha, vimekuwa machuma ulete. Mheshimiwa Rais Magufuli huyu ndo alielekeza vyombo vyake hasa TAKUKURU kuingilia kati vyama vya ushirika, na nyinyi ni mashahidi. Wakorosho wamelipwa, wa nini wamelipwa. Ni serikali hii iliamua kuingilia hizo taasisi za fedha na vyama ambavyo vinajitengenezea mazingira kwamba viko kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, vipo kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga na mamalishe, vimeingilia kati na fedha zimerudishwa. Kwa hiyo tumewezesha kiuchumi, lakini tumelinda mitaji na mali za wananchi wetu ziwe salama na wafanye biashara kwa usalama bila kubugudhiwa.